Inanikataa. Oh, Bikazo amesema hivi. Ehe. Hujambo jamani, mpenzi mtazamaji wa Gumzo la Sato. Waswahili husema kipendacho roho ni dawa na dawa ya moyo ni mapenzi, na ndio maana penzi likinoga basi moyo unaoga. Mahaba hayana kipimo hata kwenye uhaba wa kimaisha, na ndio maana umaskini haufai kutumiwa kama ratili ya kupima mapenzi ya wachumba. Lakini mtazamaji, pana mengi mazito zaidi ya umaskini wakati wa kuchagua mchumba. Dunia imeweza kuadhimisha siku ya hamasisho kuhusu ugonjwa wa ukimwi na jinsi ya kuishi na virusi vya HIV. Na wanaishi na virusi vya HIV wana roho na hata moyo wa kupenda na hata kupendwa na kupendana. Na hii leo ndani ya Gumzo la Sato tuna bahati ya kuwa na wachumba Violet na Bernard ambao wanaishi na HIV lakini mahaba yao yameshiba ndi. Na vile vile pia tuko na mfalme wa kondomu ndani ya nyumba. Huu ni jemedari mwenyewe. Ukiona suti aliyovaa utajua ni jemedari. Ungana nami jamani mtazamaji, na mdau wetu mzoefu Bikazo yupo ndani siku hii ambapo pacha wangu Lofty Matambo ameingia mitini. Mtafuteni, mkimpata mwambieni mwenda tezi na omo, marejeo ni ngamani. Mie siku zote ni Fridah Mwaka, ukiniita nitaitika, na hii ni Gumzo la Sato. Hii leo mtazamaji wangu, mada ikiwa ni mahaba ya wanaishi na virusi. Karibuni jamani, wapi nderemo Kadzo? Ai, kengele ni kama ina mwenyewe na mwenyewe ndio huyo ameenda mitini.
Ipigie kichini chini hivi, ipigie kichini chini.
Basi chukua wewe mama. Haya basi mtazamaji, nimekujuza kwamba studioni tuko na wageni mashuhuri wamefika kutueleza mengi kuhusiana na mahaba, lakini kuna huyu jamaa jemedari. Babu, hiyo koti hiyo kwanza ni pesa ngapi?
A lot of money. Yes.
A lot of money ndio ngapi?
Ah, mingi.
Sasa hii ni kazi ambayo umeipiga kwa miaka 20, wewe unaenda ukisambaza mipira.
Yes. Yes.
Kwa nini?
Ah, sababu ukimwi tukipata mafunzo ambayo ni ya ukweli bila ya kuogopesha, watu wanaweza jikinga.
Naam.
Na kondomu ndio the cheapest, ile hutakiwi kwenda kwa daktari akwambia tumia kondom ama akueleze, na ndio cheap na ndio easy tupata kuliko kitu ingine yote.
Hebu shikilia hapo kwa sababu mi naona kuna hadithi nyingi sana ambayo hujatupatia, na mwanzo wa hadithi ni paukwa pakawa. Lakini mtazamaji, pia nimekujuza kunao ambao wamejitosa katika mahaba. Mimi sitaki kuzungumza mengi, nataka ujione wewe mwenyewe na macho yako. Hebu tazama.
Kusave na love emoji into your official name. PDA bila woga, juu license ni pete. I buy some boxes you can share with me. Wache kuvisit tuishi nami.
Ishi nami
Kifungu nkutole kopi usizubae kwa gate.
sizubae kwake,
Vitungu tutane ngozi uchi ujione.
uchi ujionyeshe
Si Valentine's ni kweke yake pale kwa TV.
pale kwa TV.
Lazima uolewe and you must be me. Kesho yetu sifananishe na jana.
Halo halo, Kadzo wape nderemo. Mbosso alisema nini? Liwalo na liwe.
Leo namtangaza.
Basi Bernard na Violet, mukamua lazima jamani mututangazie kwamba mmeingia katika mahaba. Na haya mahaba ni ya wiki 3, lakini ukiangalia hivi unajihisi kana kwamba jamani imegonga mpaka miaka 3. Karibuni ndani ya Gumzo.
Asante.
Asante sana.
Hawa wako honeymoon hawa, yani mwapendezana. Bernard, tuambie.
Niko salama.
Unajisikia vipi kuwa ndani ya NTV?
Ni fresh kabisa.
Haya, ikawaje? Huyu binti ukamtoa wapi? Kwa sababu hatupumui kule TikTok.
So huyu binti tulipatana na yeye pale TikTok. Karibu mwezi moja na nusu umepita. Pale kwa TikTok huwa tunaenda live, alafu tuna communicate na watu. Alafu sasa siku moja tu nikaamua, nilikuwa namjua kutoka kitambo kwa sababu yeye amekuwa akikuwa kama advocate wa HIV. So siku moja nikamwona live, nikaingia kwa ile live yake. Na nikaanza tu kama mchezo kumwambia mimi nakutaka, nakupenda. Watu walikuwa wanasikiza tu. So hapo tu mara ya kwanza akaona ni kama anacheza, alafu mara ya pili sasa ikakuwa serious. Tena hapo tukapanga kupatana, alafu tukapatana. Alafu sasa ndio tuko hapa sasa.
Alafu the rest is history, mko hapa.
Haya, mtazamaji angetaka kujua mengi zaidi kuhusiana na safari yako wewe, kwa sababu umejitambulisha mbele ya umma kwamba unaishi na virusi vya ukimwi. Ulizaliwa nayo ama uliipatia njiani?
Mimi niko 35 years, miaka 35. Nilizaliwa nikiwa HIV positive na nimeishi kwa children's home, I'm an orphan. Mimi ni yatima, nimeishi kwa yale makazi ya watoto hapa tu Nairobi, na nimekuwa kwa dawa kwa miaka 25.
Yatima. Naam.
Nikiwa ninatumia zile ARVs, zile dawa za kupunguza makali ya HIV. Yes.
Kwa hivyo hii miaka 10 haukutumia dawa ya mbeleni?
Sikuwa nimetumia dawa kwa sababu hiyo wakati hakukuwa na zile dawa. So nikiwa around 10 years pale ndio waliponipeleka kwa yale makazi ya watoto, ndio pale nilianza kupewa zile dawa.
Na ulijuaje wewe kwamba unaishi na hivi virusi? Walisubiri mpaka ukakuwa na umri gani hadi wakakwambia uko na virusi?
Hiyo wakati zile guidelines za HIV zilikuwa zinasema mtoto mpaka afikishe miaka 12 ndio aanze kuelezewa mambo ya kukuwa na hii virusi.
Naam.
So nikiwa miaka 12 pale kwa ile makazi ya watoto ndio nilianza kufundishwa kuhusu hali yangu na kwa nini nameza zile dawa.
Na ilikuwa vipi kwako kujua unaishi na hivi virusi? Hasa wakati huo watu walikuwa hawaelewi kabisa ukimwi.
Cha kufurahisha, mimi sikuwa na ile mafikirio mengi kwa sababu pale kwa ile children's home tulikuwa wengi sana pale. Kwa hivyo nilikuwa nishazoea. Hata haikuwa shock kwa sababu pale tunaonyeshwa upendo, kuna watu wenye wanatujali, kuna wale watu wako pale juu yetu.
Naam.
Kwa hivyo haikuwa tatizo sana kwangu nikiwa pale hiyo wakati.
Naam. Hebu tusikie Violet. Violet, pia wewe unaishi na virusi.
Yeah.
Hivi virusi ulizaliwa navyo ama ilikuwaje?
Hapana, mi sikuzaliwa na virusi vya ukimwi. Nilikuja kupata njiani miaka 4 iliyopita.
Uliambukizwa na mtu ambao mlikuwa mnachumbiana?
Yeah, niliambukizwa na mtu ambaye nilikuwa nimeoleka naye.
Oh, ulikuwa umeolewa mbeleni.
Yeah.
Hebu tuambie mama, ilikuwa vipi?
Basi mi nilioleka nikiwa sawa na maisha yangu yote mi nimeishi kupimwa kila wakati, nilikuwa sana najipenda. Kwa hivyo nilikuwa najipima kila wakati niko sawa, mpaka wakati nilioleka. So kuoleka bado nikakuwa sawa, nikapata ujauzito. Kupata ujauzito, mwanamke akiwa mjamzito yeye huenda clinic. Kwa hivyo mi nikaenda clinic ya kwanza, ile ya kwanza, nikapatikana niko sawa. Hivyo hivyo niko sawa. So ikafika mahali ile wakati nilienda kujifungua sasa ndo sikupimwa, na sijui mbona sikupimwa, manake mimi
Kama ibada yani, lazima upimwe.
yeah. Sasa unajua wakati nilienda kujifungua sikupimwa, niliitishwa tu kitabu ile ya clinic. Ikakuwa hivyo, mi nikakaa hivyo, nikajua tu niko sawa, nikajifungua mtoto. Kwa hivyo wakati mtoto alifika mwaka mmoja, nikasema niende nijue hali yangu, manake nimekaa sana kabla nipimwe. Kwa hivyo mi nikatoka nikaenda hospitali kwenda kupimwa, nikapata nimeshaambukizwa hivyo virusi.
Na sasa ulikuwa na mume wako?
Nilikuwa na mume wangu.
Ehe. Ikawaje mkakosana kwa dakika moja tu?
Hatukukosana kwa sababu ameniambukiza, ni yeye alishindwa majukumu, alishindwa na majukumu yangu na mtoto. Kwa hivyo mi nikachoka, nikatoka zangu nikaenda.
Lakini ulijua kwamba yeye ndo amekuambukiza?
Nilijua ni yeye kwa sababu mimi nilikuwa faithful.
Sa.
Faithful inamaanishaje kwa Kiswahili? Nilikuwa faithful sana.
Ehe. Mwaminifu.
Unaona, nimekuwa mjamzito, niko na mimba ya miezi 5, niko negative, sina virusi. Si unaona mwanamke akiwa na mimba hana wakati ule wa kwenda kutafuta ama kwenda nje ya ndoa. Kwa hivyo nilikuwa mwaminifu sana na mpaka nimejifungua niko mwaminifu. Kwanza alikuwa ameniacha nyumbani kwao sio Nairobi. Kwa hivyo mimi nilikuwa mwaminifu sana na ninaamini ni yeye alifanya hivyo. Yeah.
Kadzo, wasemaje hapo kabla tujachukua mapumziko mafupi? Sijui kama hizi ndio sababu ambazo zinamfanya nitamwita nani huyu? Kanda King, Condom jemedari.
King of condoms.
Mfalme wako wa mipira. Ehe, kwenda akizisambaza.
Ni ngumu, ni ngumu kwa sababu tayari tukianza mawazo ya huyu si kama mawazo ya yule. Huyu alizaliwa nao atajua ulitoka wapi, lakini huyu alisha kujipima mwisho akaambukizwa. Sasa roho yake na huyu inawaza vibaya sana, lakini mimi nasema hizi ni changamoto, ili mradi haujakufa wewe, haujaumbika bado.
Jaumbika.
Hizi ni changamoto, na yule anayejikubali basi anaishi, kwa sababu wagonjwa ni wengi. Saa hii afadhali hawa wamesema hao ni wagonjwa, kuna wale wamenyamazia. Hata hapa tuko hapa hapa tukapimwa hapa, wengine watakimbia. Kwa sababu gani? Neno kujilinda ni muhimu sana, lakini tunalisema tu kwa mdomo, kwa matendo hamna.
Umesema wagonjwa ni wengi.
Wagonjwa ni wengi,
Tukipima hapa kina Jackson, Hillary, watu watakimbia Henry.
watakimbia hapa, utasema na jajioni na ndo mbasi mpaka mwenye vipimo aondoke. Fadhali hawa wanajiamini kupima, wewe unacheza, anaweza wewe daktari za toa damu kabla ya masomo majibu yaje tupatane mbele mbele. We, lakini tutafanyaje? Maanake ni ya binadamu, lazima tupitie. Kuna neno kujikubali kwanza.
Haya, shikilia hapo nyanya. Amesema neno kujikubali. Najua mtazamaji sasa umepata kiduchu cha maisha yake Bernard pamoja na Violet, na pia bwana wetu wa kusambaza mipira atakuwa anatujuza mengi. Lakini tukirudi tunataka sasa tusikie ule uhondo, wanaishi vipi vipi. Unajua kuna watu ambao wanashangaa jinsi mnavyoishi. Alafu huyu bwana Bernard huyu pale ndani ya TikTok pia ameleta shida. Wasichana karibu wote Kenya wanamtaka. Sasa sijui wanamtaka kwa sababu gani? Kwa sababu ni mwaminifu. Atatujuza hayo yote mtazamaji, lakini kwanza kabisa wacha tuelekee madukani.
Namkumbatia, amnifanyi chochote tena, namshika na mchumu, amsemi chochote, nambeba pia, amnifanyi chochote, huyu ni wangu na.
Halo, jamani, yani watu wameingia kwenye mapenzi, mapenzi matamu. Kadzo. Kumbe ukifanyia watu kungwi mapenzi yanajihisi hivi. Hata umefanya nini Bernard, nakuona ukisonga songa kidogo, hebu nipatie moves nawe kidogo tu.
Nakwambia namkumbatia, amnifanye lolote.
Wanasema kwamba unamkumbatia hawakufanyi lolote.
Kabisa.
Lakini wengi wangetaka kujua munaishi vipi nyinyi, ilikuwaje? Sasa wewe ulimpendea Bernard kwa sababu uliona amejitangaza rasmi kwamba kuna, tuseme ni status yenu ndio ilikuvutia kwake ama kuna mengine?
Hapana, kuna mengine. Nilimpenda hivyo vile yako tu. Hakuna mambo mengine.
Hapo hujatupatia jibu. Sasa lazima upende mtu kwa sababu.
Ni mhandi sana.
Of course ni handsome jamani, ni handsome. Si hata wewe unaona ni handsome. Yeah, that's ndo maana.
Kwa hivyo tukiondoa sura ya Bernard basi hakuna mapenzi tena.
But
Ulimpendea kwa sababu ya handsome.
Si unasema mhandsome. Sasa tukate sura tuiondoe, hakuna lingine.
Bernard ni handsome. Sasa mnataka nieleze kiundani sana.
Funguka mama, funguka.
Bernard ni handsome. Bernard anajali sana.
Ndio.
Bernard anapenda, akipenda amependa.
Ndio. Santa.
Bernard, hey, wacha niachie hapo.
Na huyu Bernard naye afuatwa na wanawake wengi. Bernard, kwani wewe una shida gani wanawake wapanga line?
Mimi sijui, mimi labda waulize wale, lakini mimi sina wasichana wengi.
Nakuuliza wewe, mimi siulizi wasichana, nakuuliza wewe.
Lakini
Na vile wanavyokupenda hao, na huyu naye akisikia hivyo unafikiri ni raha hiyo?
majua si raha, lakini kusema ile ukweli ni I think ni venye tu mtu anajipresent kwa watu na venye waongea, waona. So ni ukweli kuna wale wanapenda Bena, kuna wenye hawapendi, lakini wajua roho yapenda mmoja tu.
Lakini unajua Bernard, kuna kitu ambacho hutuambii ukweli, kwa sababu huku kwenye TikTok na katika ma interview mengine ambayo umefanyiwa unasema kwamba Violet akakuacha leo, wewe saa 12 ushapata mtu.
Mimi huongea tu pale TikTok hivyo kwa sababu ya kufurahisha wale followers.
Na kuvutia wengi.
Lakini kusema ukweli ni kuwa ni venye tu tunajipresent na venye waongea. Sasa wapata Watu wengi wanaona wewe ni mtu rahisi kuongelesha, mtu rahisi kukuwa na yeye, kupiga story na yeye. So ni hayo tu. So
Lakini mnaishi vipi kabla hatujaenda kwake bwana yetu hapa? Mnaishi vipi nyinyi? Mko na fikra labda za kutaka kupata mtoto mwingine ama mna fikra pia za kuoana? Kwa sababu sasa hivi mnachumbiana tu na ni wiki moja, wiki tatu ama ni miezi, ni mwezi sasa?
Ni mwezi mmoja. Mi naweza sema tunaishi kawaida kama wale watu wengine. Tunaishi kama wewe, kama yule hivyo. Tunaishi kawaida kabisa. Kwa hivyo labda tutaishi pamoja na tupate watoto. Yeah.
Lakini Bernard, umekuwa katika mahusiano mengine, ilikuwa vipi? Kwa sababu najua kwamba ulichumbiana na watu ambao hawakuwa na virusi.
Kitu ya kwanza mimi ni mzazi. Mimi niko na mtoto ako 6 years na ako negative ule mtoto eh. Nilikuwa nimeoa lakini tukakuwa hatuku, yani ile tu mambo ya ndoa mnakosana nini, around 4 years I think tuliachana mwaka ya 2019 sababu za zile familia zetu na mambo tu mingi ilikuwa pale. Lakini nimekuwa na mahusiano
Mengi, kwa sababu pia TikTok oh.
moja pale TikTok eh.
Watu wanasema unabadilisha kama mswaki wa meno.
Pale TikTok ilikuwa na mpenzi mmoja, tulikuwa serious na yeye karibu miezi 5, lakini ile yeye alikuwa negative eh?
Naam.
Hakuwa na virusi za ukimwi, lakini hatukukosana kwa sababu ya virusi ama HIV. Ilikuwa tu mambo ya kawaida yenye watu wanakosana nayo. Kwa hivyo ilikuwa mambo ya HIV. But ilikuwa tu poa, ikikuja mambo kama ni ile ya relationship ilikuwa poa, lakini ikakuja ikakuwa toxic, then nikaona hapa hapana, so nikajitoa tu na yeye akajitoa.
Itakuwa tricky. Mfalme wetu, vijana wengi haswa katika mitandao, na nitasoma kabla ya Kazo hajanisuta akasema umesoma saa ngapi. Nitasoma. Wanasema watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi wawekwe nambari hapa kwenye uso kwa sababu wanaambukiza wengi. Kuna ambao wamesema, nitakuwa nazitafuta kwa muda usio mrefu nikusomee. Wengine wanasema ina lazima gani basi umwambie mtu ako na virusi, na wengine pia wanaogopa kwamba hawaambiwi wakijitosa katika mahusiano kwamba mwenzako ako na virusi. Wewe hii ni kazi ambayo unaifanya, unasemaje?
Asante. One, naweza sema watu wale wako na virusi katika nchi yetu ya Kenya ni 1.5 million. Wale hawana, tuko na population ya 40 million ambapo wengi hawana.
Naam.
Hao ambao wachache wako nayo, wengi wanajijua na wengi wameanza kupata madawa mapema, ambapo tumefikia kitu inaitwa U equals U, na ndio mimi naona Bernard na mpenzi wake pale wako katika ile hali ya U equals U. If the virus cannot be detected, you cannot transmit the virus. Na ambapo mnaweza kaa mzuri sana. Ya pili, hawana ruhusa ya kwenda kudisclose status yao kwa kila mtu. Tunaingia kwa basi, unaambia makanga, sina fare ya kutosha, mimi niko na virusi. Hawana ile
Lakini si hivyo bwana mfalme wetu, kwa sababu umeingia katika mahusiano leo, nimepatana na mtu, unajua mahusiano ya siku hizi hayana adabu.
yes.
Leo mmeingia katika mahusiano, kesho mshajuana kwa undani. Sasa mbona umuache mwenzako akujue kwa undani na hujamwambia?
Relationship in the stages. Na kuna reason nyingi sana ambao watu wanafanya relationship. Inaweza kuwa unataka mtu sababu kuna deni ya kupatie pesa, mupendane, ulipe. Unataka mtu mkae maisha marefu, unataka mtu anakaa handsome, anakaa beautiful, unataka watoto wake wakae wazuri. Watu wako na haja nyingi sana za mapenzi. Lakini kama uko serious unataka kuwa in a relationship na mtu, enda pale mfanye HIV test.
Kazo ni nini?
Na saizi tuko na self testing kit, mnapiga, mnaenda kwa chemist, mnanunua, mnajipima.
Naam.
Kama relationship yenu lazima iend up na sexual, na njia kubwa ya kupata virusi ni kuonana kimwili, na mnataka kuonana kimwili, ni mzuri muende mpimwe ili mjue hali yenu.
Naam. Lakini ni wangapi ambao wanajipima? Violet, hebu tuje katika wewe, alipokuwa ya kutongoza ulikuwa ushajua tayari?
Nilikuwa namjua, pia alikuwa ananijua. Kwa sababu nilikuwa open about it.
Lakini ingekuwa tuseme hapa Bernard ni mtu ambao hana virusi vya ukimwi, unahisi kana kwamba ni vyema kusema kwa mwenzako ama ni kunyamazia
Ni vyema umwambie mpenzi wako, sio siku ya kwanza.
siku ya kwanza?
Mimi kama mimi siwezi sema siku ya kwanza. Mwanzo nitakuangalia kwanza nione kama hayo mahusiano yataenda mbali. Kama yataenda mbali, basi kuna vile nitamwambia.
Na sasa labda muendelee, umeona kwamba huyu mtu tunaweza enda naye mbali, alafu umwambie, alafu akasirike, aseme mbona hukuniambia.
Sitaenda mbali sana. Kidogo, sijasema nitaenda sana.
Bernard.
Wajua kuna wale watu wazaambia mara tu ya kwanza, siku ya kwanza amepatana na akutangaze kila mahali. Unaona? Na labda wewe ni yule mtu private, eh? Wajua si kila mtu atakuwa na nguvu kama ya Bayo na mimi, unaona? So kuna wale watu ambao utawaambia leo ataenda kiropokwa kijiji mzima.
Lakini kwani hata ukiwaambia
Hata anaweza kuacha pale kwa hoteli atoroke, wajua. Na hapa nchini Kenya kuna sheria za wale.
Umepitia hiyo? Wewe umepitia hiyo?
Mimi
Mimi mwenyewe nimepitia hiyo.
Umepitia? Ulimwambia mtu akakutoroka?
Nilimwambia mtu akaniacha kwa hoteli.
Akakuacha na bili, ukalipa kila kitu.
Yeah. Nikalipa tu, sasa nitafanyaje?
Ehe. Na wao wanaogopa nini haswa?
Sasa kutoka si wanaogopa virusi.
Hata wengi hawajui status yao.
Ehe.
Hata wenye kwanza wenye wanatoroka hata wengine hawajui wao wako aje kwanza. Unaona?
Ni uoga tu.
Na kitu mbaya ni kuwa watu hawana information huku nje, hawana yale mafundisho ya HIV. Wanasikia tu kuna HIV inaua, wao wanaamini hivyo kwa sababu hawana yale masomo. Unaona? So inakuwa ngumu saa zingine ukipatana na mtu kama yule, na ajue. Alafu pia wapata miaka mbili imeenda, alafu huyo mtu tu the same anakupigia akwambia, wa mimi nilipatikana niko hii. Sasa washangaa vipi? Mimi kitu naweza ambia watu tu ni ile, yani wajieducate. Hizi vitu ziko kwa mitandao.
Kwa hivyo unasema kwamba on the first date hautamwambia msichana.
Sitamwambia. Mimi sitamwambia.
Tuseme sasa huu ni Bernard ambao, lakini sasa na ukingoja mapenzi yanoge yashike, alafu mwambie, alafu ajihisi kama unamdanganya.
Mpaka nijue kitu tu ni ile msilale na yeye bila protection.
Bikazo asemaje? Kwa sababu pia mahusiano ya siku hizi twayajua.
Unajua hii generation ya siku hizi ndio mbaya kabisa. Hata ukiangalia hizo takwimu za wenye wamegonjeka ni za hawa wa miaka kuja chini kabisa.
Ni vijana.
Kwa sababu gani? Hawajijali. Saa hii watu ni walevi. Bernard, tunaweza ondoka hapa tuingie pale mbili tatu tayari nishakupenda, hata sitajali.
Kwa kweli. Kwa kweli. Kabisa.
Sasa kesho asubuhi ukiniambia basi mimi nimegonjeka, sasa hapo ndo akili zinanirudi, ninajuta, ninajuta. Lakini lau watu wangekuwa wanajijali, nikijiogopa mimi, hata huyu mwenzangu akijiogopa, hatutaambukizana wengi.
Kabisa.
Ni sawa, wengine walizaliwa na huo ugonjwa na wengine waliupata wasijue, wengine walirepiwa. Ninakubaliana nayo kabisa, lakini kuna wale mwenye anasema kwa kuwa mimi niliambukizwa hata mimi nitaambukiza,
Na wako wengi pia hao.
Ukweli.
na ambapo ni vibaya kabisa. Mimi kama umenipenda, wacha nikwambie, unaniona hivi ni mzuri kabisa, lakini mimi nina hivi, nina
Ukweli kabisa. Kabisa.
Lakini nyanya, ile ambayo tunauliza ni siku ya kwanza umekutana na mtu mnachumbiana pale, ni baby baby, utamwambia wakati huu ama bado utasubiri?
hivi, nina hivi. Mimi sitasubiri, manake likianza tu linamea.
Lakini watu ngoja.
Haina vibaya nije ni kudisappoint Bernard.
Wasemaje?
Hakuna mambo ya kusambazwa kijiji.
Wajua shida ni moja tu. Angalia ngoja ule mtu mwenye waambia, labda mimi ni mtu tu private, mimi sipendi mambo ya public.
Hebu ngoja tumsikie wasemaje.
Alafu nakwambia tu, alafu anaenda kunitangaza kwa kijiji mzima.
Sasa mimi ngoja nikwambie.
Kwa hivyo hapa wewe unaogopa kutangazwa.
Goja goja.
Kabisa.
Sasa nyinyi mnasema mumejuana. Wale wameoana na moja ako na virusi na mwingine hana, na bi mwenzake anakunywa dawa kwa choo.
Hana. Hiyo ni makosa sana.
Anaweka dawa zinawekwa kwa sink, zinawekwa kwa chupa, zinawekwa huko. Kila saa 2 ule mtu anaenda kwa choo na anaenda na
Anaenda na meza.
Unaizishi na mtu jamani anywe dawa na amejificha na
Ni wengi.
hata siku moja. Mwingine anaambia bwana na bibi anauliza bwana, ai, ukajua mtu ako na virusi unaweza fanya nini? Anasema mimi, unaona hii lori inakuja, nashikanisha. Na mama ako na virusi.
Sasa
Anaambia mzee, kaa na virusi yako.
Violet. Hii udaku ni kama imekuingia.
Kabisa.
imeniingia vizuri sana. Unajua ni vizuri sana hata unaimeza na ukificha, usimwambie, manake unaona huyo ana like huyu mimi niko na yeye. Huyu hajui niko positive. Sasa nikija kumuuliza unaonaje kama nikipimwa nikipata positive, niko positive utafanyaje? Huyu anasema atajirusha kwa lori akufe. Hiyo sasa inanifanya nisimwambie, niendelee kuficha hizo dawa,
Kabisa.
Na sitamwambukiza.
nimeze, sitamwambukiza.
Kivipi na mimi niko nao?
Wacha nikwambie.
Borake tu.
Tusomeshwe sasa kwanza, kuna zile njia.
Bora na meza dawa vizuri, bora na meza.
Hata ambukiza.
Wewe ficha, ukitaka kuficha ficha, na hata usimwambie, lakini bora umeze vile
Kwa hivyo hapa hofu
Kwa hivyo
inafaa.
ni kwamba mtu anajirusha.
kumaanisha mtu mwenye anameza madawa Hawezi kuambukiza.
Exactly.
Hawezi.
Nyanya tunatatiza akili.
Kuna vitu tatu na ni nzuri sana ameleta hivi.
Naam.
Sasa hivi tuko HIV ni 38 years old. Huyu congrats, ana 35.
Ana 35.
He's one of the oldest people living with HIV. Kwa hivi. Lakini zile mavitu zimekujia, moja tuna PrEP. Kuna dawa hata saizi ukakuwa na virusi mimi nikunywe na nilale na wewe siwezi pata.
Hautapata.
Na nikunywe kila asubuhi kila asubuhi. Kuna ingine inaitwa PEP.
Pep.
Yes.
Baada ya matokeo umefanya mapenzi, kondom imepasuka ama hamukuwa na kondom ama mzee alikuwa mlevi alisahau, asubuhi 72 hours kama hazijaisha
Naam.
Una meza.
unameza siku 28 kila siku saa 2 ama saa 1, ile masaa utaamua.
Unaweza. 8.
Ambapo tuko na very good things zimetokea ambazo zinaweza kusaidia kuzuia virusi ya ukimwi.
Lakini huoni kana kwamba kuna watu watachukua advantage sasa kwa sababu wanajua kuna PEP, kuna PrEP.
No. No, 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 no. Sasa ile kitu umefanya, na thank you NTV. Mmetupatia nafasi ya kuambia dunia mzima yale mambo iko.
Naam.
Sababu niambie, mtu ni makanga, mtu ako kwa garage huko, hana time ya kusoma, hana hizi information, ambapo ile awareness ilikuwa inaletwa kwa TV, ile awareness ya poster haiko.
Kabisa. Kabisa.
Sasa vitu zinaendelea, watu hawajui na hawajui watafanyia nini, na hiyo ndio inafanya maambukizi kuja.
Wewe Bernard hujaishi kwa na ile labda hasira, umefanywa umepata character development huku Nairobi, unaona huyu msichana huyu kumpatia dawa yake lazima nimwambukize.
Ni kumwambukiza.
Utamwambukiza aje?
Na wewe uko undetectable.
Amemeza dawa for 35 years, atamwambukiza aje?
Mimi hata sasa nilale na msichana mwenye ako negative, ataendelea tu kuwa negative because I'm undetectable.
Negative.
Unaona?
Ndio maana tunazaa watoto wako negative pia.
Yeah.
Kwa hivyo watu wao wanaogopa bure.
Wanaogopa. Na ukiwaambia vile tunawaambia hivi, kuna watu saizi wanasema hapana, ni uongo, they don't believe,
Ni kwa sababu hawana masomo. Wanakataa.
Lakini afadhali waogope, manake muoga aliishi miaka mingi nyanya.
hawaamini.
No, anaogopa na matumizi hata ya kondom
Afadhali waogope.
Wajua.
hajui, hata hajui kutumia.
Mwoga aliishi nini nyanya?
Aliishi miaka mingi.
Lakini ni muoga basi awache hizo.
Lakini hata mtu aje akwambia kweli tumeenda na wewe lakini mimi ni mgonjwa.
Ni muoga,
Wewe uone hata huo mzima ndio yuafa, mgonjwa
Lakini unajua
muoga, muoga abstain.
yuabakia.
Muoga abstain.
Ehe.
I have seen.
Ehe.
Muoga abstain na akae nyumbani.
Asikweli. Lakini wajua, wacha nikwambie,
Ehe.
Lakini
mimi niko na story tu moja, dakika moja.
Ehe, story kidogo tu.
mimi niko na story.
Ehe.
Kuna mama rafiki yangu alikuwa ameolewa miaka 10.
Naam. Mhm.
Alikuwa anasema mimi, hey, nikipatwa na HIV mimi nitakufa, nifanye nini hivyo?
Mhm.
shetani ashinde.
Lakini ile HIV alifanya mpaka harusi na bwana yake ako negative, yeye ako negative.
Mhm. Mhm.
Lakini baada ya miaka 10 ile ukimwi ilimfuata kwa nyumba. Huyo mwanamke anasema mimi sijawahi enda nje, ule bwana wake alimletea.
Mm. Mhm.
Waona? Kwa sababu hawakuwa wanaenda kutestiwa nini hivyo.
Mm.
Sasa baada ya miaka 10 amekuwa na virusi.
Mm.
Wakaachana kwa sababu alimwambukiza.
Na hajakufa bado, yupo hai.
Na hajakufa, yuko hai sasa hivi.
Mhm.
Wameachana miaka karibu 5.
Mhm.
Waona? So hata ile HIV venye waogopa sana itakuja tu pale kwa nyumba, kwa sababu ndio maana wanaambiwa test after every miezi
Shetani ashinde.
Kwa hivyo tuseme hata watu wako katika ndoa pia wasipuuze, wawe na hizi.
3. Wasipuuze.
Sasa mimi nilikuwa kwa ndoa.
Kwanza hao wenye wako katika ndoa wasipuuze
Alikuwa kwa ndoa.
Nilikuwa kwa ndoa.
kabisa.
Na ikakuja pale kwa ndoa.
Haya.
Kwa sababu huyu sasa ametuonyesha
Na
Ehe.
sasa alikuwa kwa ndoa.
Ehe.
Kwa hivyo kumaanisha sisi wenye tuko kwa ndoa na hao wenye wako kwa ndoa ndo
Inakuja tu pale.
Maybe wacha nikuoneshe, wacha
mmoja ambukizo anakasirika kabisa.
Haya, hii kutuonyesha, utakuja kutuonyesha baada ya mapumziko
nikuoneshe. Huyu.
Awe jini nini?
mafupi. Tuelewe huyu ni nani. Lakini hapa katika mitandao jamani, kuna watu wengine wanasema nini?
Basi basi.
Aha. Haya, mimi Mungu awabariki jamani, uoga nilionao. Huu ni Joe Babes anasema uoga nilionao hata kipindi cha leo sitakisikiza. Haya, mwingine anajulikana kama Violet anasema jamani, amesema Violet ni msichana very strong, nimemjua kutoka kitambo na nashukuru kwamba amefanya unyanyapaa katika jamii umeweza kuisha. Huu ni Baby na Muhula. Alafu Karen anasema hawa watu walio na virusi vya ukimwi handwriting yao tunafaa tuijue vizuri sana kwa sababu wengi watatuambukiza. Mtazamaji, tunarudi katika awamu yetu ya mwisho. Hapa kuna sijui nitavita vinyago ama ni nini tumeletewa hapa studioni.
Majini.
Tutaelezwa mengi na huyu bwana wetu mfalme wa kusambaza mipira. Usiende mbali.
Give me your son, give me all I want. Thank you, Baba. I give you all the praise, Baba. Give you my praise. Take it all, Baba. My family's progress you take as your business. You never allow, oh, your son to suffer. I will do all that it takes to
Jamani, mapenzi ni ya wawili, mapenzi ni ya kisibu, alisema Waswahili. Jamani, kama unaumia roho tafuta akupendaye. Lakini naye Lava Lava akasema akupendaye anakukosesha usingizi. Ndio maana akasema hata yeye akimpenda mama na baba inatosha. Lakini sasa mfalme wetu umeniambia kuna orodha fulani kali sana.
Yes.
Bernard na Violet wanapendana, lakini labda kuna siri hatuzijui. Tupe babu.
Kwa sasa hivi tuko na program inaitwa Linda Mali Safi, ambapo saizi unaona Kenya tumewezwa sababu wale watoto wanapata mimba ni miaka 12, 13, mali safi.
Mali safi.
Na wale vijana pale mtaani wakiona msichana ameanza kuiva wanasema mali safi. Hakuna kutumia kondom, hakuna pesa mingi, halewi, hasumbui, ni mali safi. Na sasa ile kitu ambayo inaleta shida katika hii dunia yetu leo Kenya, huyu ni mzee ako hapo, ako na bibi yake na wanapendana kabisa, Sunday wanaenda church.
Huyo ni mzee.
Cha bibi akae upande hii, ehe, cha wakae hivi, nafanya haraka tu, huyo ni bibi yake.
Hata huyu bibi amevaa vizuri. Naam.
Lakini mzee ako na mpango wa kando kama mali safi. Unaona, ako kama mali safi, kako na boyfriend ambao ni mwalimu wa shule, ana maneno mingi, ana makelele, hata complain ana.
Ala.
Lakini huyu mwalimu pia ako na kaslay queen kengine pia kanafanya bank, wale wanaenda Mombasa swimming, wanaona kwa Mombasa hapo hivi, ambapo unaona wale sababu wanapendana, hakuna ule anatumia nini, anatumia mpira.
Kamali safi. Naam. Anatumia mpira.
Ule baba huyu na huyu mzee wetu huyu, huyu mama amepata uzito, ameingia kanisa, ameokoka, sababu mzee ameanza kujitenga kwa nyumba, haonekani, kuna space pale.
Huyo mama. Kwa sababu ya huyo Slay Queen.
Huyu mzee anashinda kwa slay queen. Mama ameokoka, praise the Lord.
Amen.
Amen.
Amechukuana na pasta ambaye anakula kondoo. Unajua kuna mapasta wengine wabaya. Pasta ndio huyo hapo. Pasta pia ako na mama moja pia ni principal wa shule iko karibu, yeye ni board member. Unaona? Ule board member amechukuana na PA wa governor. Ule PA wa governor alishika kasichana kengine kameenda intern kwa shule.
We.
Angalia. Wote hakuna ule anatumia condom kwa hii line. Tena huyu sponsor, huyu msichana ako na bank manager.
Kwa sababu lazima apendeze.
Unaona? Lazima apendeze.
Naam.
Ule bank manager pia si kidogo, ako na mwingine pale superstar.
Ako na mwingine.
Tuko pamoja?
Celebrity huyo.
Celebrity. Ule celebrity amechukuana na landlord wa nyumba. Halipi pesa. Landlord pia alikuwa pia ni mzee mwingine makalikali, anaonana na wanaume wengine. Tunasemaga men amechukuana na bouncer, wanafanya wale vijana pena, anasema anaonana kimwili na mwingine.
Landlord yeye ni upande wa pili. Naam. Naam.
Kale kasichana vile vile kana kijana wa lika yake, age mate, na wanasoma na yeye.
Hii ndo maisha ya Nairobi, maisha ya siku hizi.
Hii ndio sasa huyu wako in the same class na wako pamoja. Wacha kaa hivi, yeye ni bouncer.
Violet, mbona umeanza kuogopa?
Angalia.
Bernard, orodha yako iko vipi hapa?
Tuna hivyo hapo.
Wacha nimweke hapa hivi. Ashikiki huyu.
Huyu ashikiki.
Angalia, watu wote. Kama kuna mmoja ako na virusi, wote wataambukizana. Na ambapo kama mtu mmoja, kama uko kwa ndoa na uko na relationship with just one extra partner, take care of your partner.
Wow.
Exactly.
Natumia condom. Na ambapo mimi kazi yangu ni kuambia watu tunajua.
Lakini Bwana Mfalme, watu wengi wanafikiri pia wewe uko na virusi.
Walisema wengi, na sasa anaweza unipime ukuje unihakikishie. Mimi mwenyewe najua status yangu. Wengi hata pahali ninakaa kijijini, wengi walifikiri mimi nafanya hii kazi sababu nina virusi. Sababu hii kazi watu wengi wale wanajitokeza kama akina Assumpta Wangura, wale walikuwa machampion, wanakuwaga wengi wana virusi. Mimi mwenyewe status yangu ile nilikuwa nimeangalia last time sikuwa, labda nimepata last time.
Hii last time ilikuwa lini?
Every Valentine mimi hupima na bibi yangu.
Kwa hivyo ni baada ya mwaka mmoja unapima.
Every married people should test after 1 year. You should take a day, either birthday ya bibi ama ya bwana ama Valentine ama Christmas, once a year.
Kwa sababu mambo mengi yanatendeka hapo. Violet, wewe ukiangalia hiyo orodha unajiona hapa mama, kwa sababu ilianza na wewe na mume wako. Lakini labda orodha ilikuwa hivi. Unasemaje?
Mi nasema kama wewe umeoa ama umeolewa, make sure umetunza mpenzi wako.
Make sure yani ume take care ya mpenzi wako, kwa sababu ukimess up na like ukimess up una mess up na watoto wenye wanakuja na watu wengine pia utawaambukiza. Kwa hivyo mimi nawaambia tu kuweni makini sana, hata kama ni lazima mtu aende nje ya ndoa, make sure umetumia kondomu ama PrEP ziko na PEPs.
Lakini hazijakuwa zenyewe zimeisha.
Kondomu zimeisha wapi?
Kumekuwa na uhaba. Muulize mfalme atakwambia.
Condom zimeisha. Na mimi mwenyewe nasema hivi, I'm very happy.
Babu, usifungue babu.
Sifungui, nasema tu jina.
Oh.
Ambapo mimi nimeimport condom kutoka Thailand zinaitwa Kings condom.
Hizo ni zako.
Hizi ni zangu, hata zinaitwa Kings, hata nitapatia marafiki wangu. Ambapo nataka kujua vile tutaweza saidia wananchi, sababu serikali ina deal na food, kuna crisis, hakuna pesa.
Naam.
Sijui sasa kama serikali, hata unaona ministers wanapatiana salary yao, waende wapatiane chakula, watapatiana condom kweli?
Naam. Kwa hivyo watu wakutafute wakikosa mipira wasemaje Bernard?
Lakini wajua wakisema hivyo, the government inafaa kushughulikia watu mambo ya HIV. It's a very big issue kwa country yetu. Kwanza kabisa kwa hawa watu wako adolescent, hiyo miaka ya vijana hiyo inafaa iangalie sana. Kuna Ministry of Health inafaa iprovide vitu hizi na iprovide zile dawa za virusi.
Maybe niseme mtu mmoja ambaye anameza dawa ya virusi mwaka mzima anatumia 29,000 za serikali per year.
Naam.
Yes.
Sasa ambapo hawa hii miaka ameishi 35 times 29,000. Lakini condom ni shilingi 3. Ambapo serikali pia inaweza angalia.
Ningeuliza maswali mengine lakini ni vile ni saa 12. Bernard, tukimalizia, kuna vijana wengi wako huku nje hawajitambui lakini wanatembeza sana. Kwa sababu hatuna muda, tunataka pia tumsikize nyanya. Utawaambia nini?
Mi naweza ambia wale vijana na watu wote kwa jumla, kwa sababu hii HIV si ya watu wazima ama wadogo ama ni yetu sisi wote. Watu tu wajichunge, pima kwanza, kupima baada ya miezi 3. Ile ni halali ni kuwa watu wanafaa after miezi 3, kama unajua uko kwa mahusiano, tafadhali jipime, wacha kungojea mwaka mzima. Waona, miezi 3 jipime, miezi 3 jipime. Na kama umeolewa, umeoa pale nyumbani, usikae tu hivi ati waamini yule mpenzi wako sana, eh? Jue ni nini anafanya, ni nini anaendeleza. Unaona, hivyo ndivyo naweza sema. Alafu kitu ya mwisho naweza sema, pendeni watu wako positive. Sisi tumeishi hii miaka yote. Mimi ukiniambia HIV ya huwa mimi nacheka kwa sababu mimi sijakufa.
Uko sawa?
Na najua wengi sana wenye hawajakufa. Kwa sababu ukisema pale hii issue ya kusema ukimwi ya ua, hiyo ndio yaleta shida kubwa sana. Kama mimi nimeishi hiyo miaka yote sijakufa. Sasa wewe ukiniambia nakufa, nakufa vipi mimi na niko hai?
Violet, siku hizi wasichana wanaogopa mimba kuliko HIV. Waendelee kuogopa mimba kuliko HIV ama pia waogope HIV?
Kabisa.
Hata heri uogope mimba kuliko HIV.
Kwa nini mamake?
Kwa sababu si rahisi kumeza dawa kila siku na for the rest of your life. Si rahisi kumeza dawa na stigma pia bado iko, ukijulikana uko na ukimwi.
Kwa hivyo waogope ukimwi.
Uogope ukimwi.
Waogope ukimwi kuliko mimba.
Ukimwi.
Mimba kama mimi naweza pata watoto hata 10 lakini nisipate ukimwi. Hiyo hapana, wacheni jilinde, jilinde. Kumeza dawa kila siku si rahisi. Na pia ukijulikana uko positive, mimi najua hautaweza, manake we sio kama Violet. Mimi niko na ujasiri, I'm strong. Mimi si kama wewe. Kama wewe ukijulikana uko na ukimwi, unaweza jiua ama unaweza like uta lose hope na maisha.
Ukimwi. Lakini mnafanya nini pia kuhamasisha watu? Ni TikTok peke yake ama kuna mambo mengine, miradi ambayo mnafanya?
Mimi mwenyewe napeleka mtu mwenyewe hospitali akapimwe, nayo nafanya kwa kupenda yani. Kama lakini natumia social media, TikTok, Facebook, YouTube pia niko nayo, na kwa social media handles zangu zote unaweza nipata kama Violet Mkabana. Kwa hivyo nasaidia watu na waongelesha. Nini, simu yangu hainyamazi, unapata messages mingi sana, like 100 in a day.
Na pia wewe Bwana Bernard mnafanya hivyo hivyo?
So
Mi nafanya hivyo pale mitandao yote najiita Bena Softy, Bena Softy pale TikTok sana.
Softy.
Pale TikTok sana unanipata, na YouTube wa subscribe zile watatuona pale.
Haya. Haya. Naam. Tukimalizia mfalme kwa sekunde tu.
Kwangu mimi haswa nafanya kazi na wasichana ambao wako kwa barabara Koinange, ambao hata wakishikwa wakidhulumiwa wote wananipigia, tunawasiliana na polisi, tunaweza kuwasaidia. Na pia nafanya na vijana haswa wale wanataka kudisclose wako kwa relationship na wanataka kuendelea, moja ni positive, mwingine ni negative, tunazungumzia.
Na sana sana linda mali safi.
Haya.
Pale Thika niseme tu kidogo, tumepata scholarship ama donation na one businessman, tuko na bakery Kiandutu Slum, ambao wale wasichana wako na watoto na wana kazi, wanapika mikate, tunauza, wanapata riziki.
Wanaweza kuja. Haya. Haya, nyanya jamani, leo hata kipindi umenyamaza kabisa.
Wamefanya vizuri, manake pia mimi nimejifundisha mambo na hii ndio imenishtua zaidi, kumaanisha hakuna, kama hatutajilinda hakuna atakayebakia.
Ama hiyo orodha imekushtua.
Manake paka landlady na mchungaji ako hapo ndani.
Tumesikia wanakula kondoo.
Sasa kama hatutajilinda basi sote tutaambukizwa, lakini kama utajilinda haya hayatakuwa na yako, si ati hayako yako. Saa hii tunaogopa ukimwi, lakini kuna kansa, kuna UTI, ya magonjwa ya UTI. Wewe unajua nani akona? Hakuna. Sisi tunatembea tu lakini hatujui. Lakini kama tutajilinda basi mambo mengi. Na mimi naomba tu wanunue hizo condom. Kila mmoja abaki na shida zake.
Hata wewe nyanya pia upatiwe.
Mimi sitaki.
Kwa nini?
Mimi sitaki.
Lakini unasema tujilinde alafu wasema hutaki.
Utabebea neighbor, atabebea neighbor, nitampatia apelekee neighbor.
Ndio maana mimi nimejilinda, nimetulia. Sasa huyo mwenzangu manake mimi sivivai. Sasa kama yeye yuaenda basi akavalie huko mbele mbele, akavivulia huko mbele mbele, wala sioni.
Basi wengi wakisema hivyo nyanya, si wote wataingia hapa.
Ndio nakwambia tukijilinda haya hayatakuwa.
Hebu mpatieni nyanya, mimi nitamnunulia.
Hata sitaki. Sitaki jamani, watu wajilinde ndo haya tuyaepuke. Najua, na kama mtu anasema bibi yangu, najua watu hawakosi kukosana katika nyumba. Watu warudiane. Manake ukiona tu kidogo bibi yako amekukosea ama bwana yako amekukosea, uenda punguza stress nje, ndo haya atakuja. Wacheni kusema ati nikienda nje nitapewa vizuri, nikienda nje nitapakatwa. Pakatisha mkeo vile ambavyo utafanyiwa kule nje, rudi hapa ndani ufanyiwe.
Bernard, umesikia? Tusione Violet amebadilishwa baada ya miezi mitatu, na ndiposa sisi kama mashabiki wa TikTok jamani, ule wimbo ambao mnaupenda, sijui namkumbatia namfanya nini, hebu mwimbie.
Sio nakwambia?
Imba, simameni jamani, tutaiweka hapa tu.
Waiweke tudansi.
Mfanyie, wacha kwenda kufanyiwa na kule na Vislay Queen. Fanyia mkeo.
Anajua namfanyia kila siku.
Basi mkumbatie, mkumbatie. Aya, simameni mkumbatianeni. Sisi tuko hapa kupiga.
Wacheze basi hiyo wimbo.
Mwatutia tu katika majaribu.
Jamani mtazamaji, kufikia hapo sisi hatuna la ziada. Mengi zaidi ni kwenye taarifa zetu za NTV Weekendi, lakini umeambiwa linda mali safi. Leo tunaenda na hiyo hashtag ya linda mali safi. Ukiona msichana unasema da, mali safi mlinde. Ukiona mwanaume unasema ameunga, mlinde mali safi. Hebu tukumbatianeni, tukumbatianeni basi, mkumbatie wako.
Namshika na mchumu, hamsemi chochote, nambeba pia, hamnifanyi chochote, huyu ni wangu namkumbatia, hamnifanyi chochote tena, namshika na mchumu, hamsemi chochote, nambeba pia, hamnifanyi chochote, huyu ni wangu.